Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Shirika la Afya Duniani WHO limesema idadi ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na COVID-19 vimeendelea kupungua ulimwenguni katika wiki iliyopita. Shirika hilo limesema kuwa zaidi ya watu milioni 3.6 na vifo 60,000 vimeripotiwa kati ya Septemba 13 na 19. Kupungua kwa kiasi kikubwa cha visa vya virusi hivyo kumeripotiwa katika nchi za mashariki mwa Mediterania na kusini mashariki mwa Asia. Shirika hilo limesema idadi kubwa ya vifo vipya imeripotiwa katika taifa la Marekani, Urusi, Brazil na Mexico. Wakati huo huo, India imesema kuwa itaanza kutoa chanjo ya virusi vya korona kwa watoto wenye umri chini ya miaka 12 au zaidi kuanzia katika kipindi cha mwezi ujao. Urusi kwa upande wake imetangaza kuwa takriban watu milioni 40 nchini humo wamepata chanjo kamili ya COVID-19. Wakati huo huo, ubaguzi wa rangi, mzozo wa mabadiliko ya tabia ya nchi, janga la COVID-19 na mgawanyiko unaozidi kuongezeka duniani zimeelezwa kuwa ni ajenda zitakazojadiliwa hii leo katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa. Rais wa China Xi Jinping ameonya kuwa ulimwengu umeingia katika kipindi cha misukosuko mipya ya mabadiliko. Rais wa Finland Sauli Niinisto amesema wako katika wakati mgumu. Naye rais wa Costa Rica Carlos Alvarado amesema kuwa ulimwengu wa baadaye unapaza sauti kwao ukitaka kupunguzwa kwa matumizi ya silaha na kuwekeza zaidi katika amani. Tathmini kali zaidi ya mzozo sasa duniani huenda ni ile inayotolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika hotuba yake ya kufungua mkutano akiutaka ulimwengu kuamka. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema janga la virusi vya corona linawakumbusha kwamba ulimwengu mzima ni sehemu ya familia kubwa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa kwa sasa ni rais wa Umoja wa Afrika amekuwa rais wa kwanza kutoka katika bara la Afrika kuzungumza katika jukwaa wakati mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa ukifunguliwa siku ya Jumanne wiki hii, akitoa malalamiko kadhaa kwa niaba ya bara la Afrika. Katika jukwaa siku ya Jumanne, rais wa DRC Felix Tshisekedi amezungumzia Afrika kwa kuthibitisha mahitaji ya uwakilishi bora wa bara la Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais huyo ameomba nchi mbili za ziada kutoka kushiriki katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kundi wanachama wasio wa kudumu, na kwamba nchi nyingine mbili za Afrika zinaweza kushiriki katika Baraza la Usalama kama wanachama wa kudumu walio na haki ya kura ya turufu. Pia ametaka mkakati wa kimataifa dhidi ya ugaidi, akisisitiza kuwa Afrika imekataa kuwahifadhi ama kuwa sehemu ya ugaidi. Itikadi kali za wanamgambo zimeenea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuenea katika taifa la Mali, Niger, Nigeria, Cameroon, Chad, Burkina Faso pamoja na Msumbiji. Wapiganaji wawili wa Taliban na raia mmoja wameuawa hii leo na watu wenye silaha walioshambulia kituo cha ukaguzi mashariki mwa taifa la Afghanistan. Duru za kiusalama zimeelezea kuwa shambulizi hilo katika mji wa Jalalabad ni la hivi karibuni linalolenga Taliban katika jimbo la Nangarhar. Duru hizo zimeeleza kuwa watu wenye silaha wasiojulikana wakiwa katika bajaji walikishambulia kituo hicho katika wilaya ya Gauhak na kuwaua walinzi wawili na raia mmoja aliyekuwa amesimama. Katika tukio jingine, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa wapiganaji wawili wa Taliban wamejeruhiwa wakati wakijaribu kulitegua bomu katika eneo la Jalalabad. Kundi la wanamgambo linalofungamana linalojiita Dola la Kiislamu yani ISK katika jimbo la Nangarhar limekiri kuhusika na mashambulizi kadhaa yaliyotokea mwishoni mwa wiki iliyopita katika mji wa Jalalabad ambayo yameua watu wapatao wawili. Maelfu ya watu katika mji mmoja wa Myanmar unaopakana na India wamekimbia baada ya mapigano kuzuka kati ya vikosi vya wapiganaji vinavyopinga utawala wa kijeshi na jeshi lenyewe. Taarifa za vyombo vya habari zinaeleza kuwa kwa kawaida takriban watu 10,000 wanaishi Thantlang katika jimbo la Chin, lakini wengi wao wamekimbia kwenda kutafuta makazi katika maeneo ya karibu ikiwemo ya India.
Wakati wa mapigano mwishoni mwa juma kati ya vikosi vya wapiganaji wa jeshi, nyumba zipatazo 20 zimechomwa moto. Wanajeshi walimuua kwa kumpigia risasi mchungaji mmoja wa Kikristo aliyejaribu kuuzima moto huo. Taarifa hizo zimeripotiwa na tovuti ya habari ya Myanmar inayoitwa Now, ingawa shirika la habari la serikali limekanusha taarifa hiyo. Kiongozi wa eneo hilo Salai Thang amesema mapema mwezi huu wapiganaji wameshambulia kambi ya jeshi na jeshi kujibu kwa mashambulizi ya anga. Serikali za Kenya na Uingereza zinasema kwamba zinafanyia kazi mfumo wa kutambua vyeti vya chanjo ya COVID-19 vinavyotolewa katika nchi zote mbili ili kuwezesha usafiri kati yao. Haya yanajiri baada ya Uingereza kubadili mfumo wao tata usafiri wa kimataifa ili kuwarahisishia wasafiri kuingia nchini humo. Licha ya kuondolewa katika orodha nyekundu ya Uingereza, Wakenya wanaonuia kusafiri kuelekea huko bado wanahitajika kufanyiwa vipimo vya korona siku 3 kabla ya safari, kukaa karantini kwa siku 10 wanaposafiri, pamoja na kulipia gharama ya vipimo na kutengwa. Chini ya sheria mpya za Uingereza kuanzia tarehe 4 Oktoba, watu waliopewa chanjo kamili kutoka nchi ambazo hazimo katika orodha nyekundu watasamehewa kukaa karantini. Lakini taarifa ya pamoja ya siku ya Jumanne iliyotolewa na balozi wa Uingereza nchini Kenya na Wizara ya Afya ya Kenya inaonyesha jinsi swala hilo bado linakabiliwa na utata mkubwa na huenda lisitatuliwe hivi karibuni. Wataalamu wa afya nchini Kenya wanasema tangazo la hivi karibuni kutoka Uingereza litakuwa na athari kubwa katika utumiaji wa chanjo za COVID-19. Shirika la Afya Ulimwenguni limekuwa likipinga pasipoti za chanjo kwa safari za kimataifa kwa sababu ya kupatikana kwa usawa wa chanjo za COVID-19 ulimwenguni. Serikali ya Ethiopia inasema waasi wameharibu maelfu ya vituo vya afya katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Zaidi ya watu milioni 1.9 katika majimbo ya Amhara na Afar nchini Ethiopia hawawezi kupata huduma za afya baada ya waasi watiifu wa Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, kuripotiwa kupora vituo vya afya. Waasi hawajatoa tamko lolote kuhusiana na tuhuma hizo za hivi punde. Waziri wa Afya Laya Tadesse amewaambia wanahabari siku ya Jumanne kuwa waasi wameharibu hospitali 20 na vituo vya afya 277 na zahanati 1162 katika eneo la Amhara. Ameongeza kuwa hospitali moja, zahanati 10 na vituo 38 vya afya zimeharibiwa katika eneo la Afar. Mnamo Agosti 30, waziri wa elimu Getahun Mekuria amesema waasi wameharibu zaidi ya shule 7,000 kaskazini mwa Ethiopia, zikiwemo 445 katika jimbo la Afar na nyingine zaidi ya 140 katika jimbo la Amhara. Mapigano kati ya waasi wa Tigray na vikosi vya muungano wa Ethiopia yamezuka katika jimbo la Tigray Novemba 20, lakini mapigano hayo sasa yamesambaa hadi maeneo jirani ya Amhara na Afar. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.